Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu watukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumediriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Inatupasa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemesha na kutufanya kuwa ni miongoni mwa waja wake ambao wameudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin kwa neema hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kudiriki kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hali ya kuwa tuna afya, hali ya kuwa tuna uwezo wa kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kila mmoja kwa nafasi yake amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema la in shakartum la azidannakum. Mwanadamu ukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile shukrani ambayo umemshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, Mwenyezi Mungu atakuzidishia neema ile ambayo Mwenyezi Mungu amekuneemesha. Hivyo basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya afya, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uzima, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya kuweza kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu ambao mnatufuatilia popote mlipo, insha Allah bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala, tutakuwa tunawaletea durusi mbalimbali katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na leo mwanzo wa mada yetu tutazungumzia utukufu wa funga ya Ramadhan. Kwa nini funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani imekuwa na utukufu mkubwa, imekuwa na ubora mkubwa? Sasa ungana nami katika kipindi hiki, katika masaa haya machache, ili kuona sababu gani au sababu zipi ambazo zimeufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni mwezi mtukufu na kuwa ni mwezi bora sana kwetu sisi wanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna malipo makubwa sana ambayo anayapata mfungaji kwa kutekeleza ibada hii ya funga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndiye mlipaji, hakuweka wazi kiwango cha malipo ambayo anayoyapata mfungaji pale anapoitekeleza ibada hii ya funga, kwa sababu ibada ya funga ni ibada ambayo imeepukana na ria, imeepukana na kule kujionyesha. Hii ni ibada ambayo mja na Mola wake ndiyo yani inawahusu kati ya mja na Mola wake. Ibada ya funga ni ibada ambayo Ni baina la abdu wa baina Allah, ni kati ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya funga ni ibada ambayo ndani yake haina ria. Ala sabili almithali, ibada nyingine ambazo mwanadamu unazozifanya huja watu wakakutambua, wakajua, wakaona vile ambavyo unavyovifanya. Mfano, unakwenda kutekeleza ibada ya sala, unakwenda kusali, utakwenda msikitini. Unapokwenda msikitini, maana yake mfano nyumba yako wewe ni ya 5 au ya 6, unatoka nyumbani unakwenda msikitini, watu watajua bwana fulani yule anakwenda msikitini. Lakini pia unapokwenda kutekeleza ibada ya hija, ziko process ambazo unatakiwa uzifanye. Utakwenda kutafuta passport, utakwenda kufanya chanjo, utakwenda kujiandaa na maandalizi tofauti tofauti. Watu watatambua kwamba fulani anakwenda kutekeleza ibada ya hija. Hata kama watakaofahamu watakuwa mbali na wewe, mfano hujawaeleza watu wa karibu yako au watu wa mtaani kwako, lakini wale ma passport officers watajua, kwa sababu watakuuliza nini lengo la wewe, nini lengo la safari yako. Utawaambia mimi nahitaji passport kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya hija au kwenda kufanya ibada ya umra. Lakini iangalie ibada ya funga. Tunarejea pale tuliposema kwamba ibada ya funga ni ibada ambayo ndani yake hakuna kujionyesha, hakuna ria, ni bainaka wa baina Allah, ni kati yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya funga, ukifunga wewe mfungaji, siri ya funga yako, siri ya ibada yako ya funga anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kutokana na hili ikapelekea kuwa hii ni ibada maalumu ambayo Mwenyezi Mungu malipo yake, ile thawabu zake Mwenyezi Mungu hajaziweka wazi mfungaji anapata malipo ya aina gani. Katika hadithi ambayo imepokelewa na Imamu al-Bukhari an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, sahaba katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama anaitwa Abu Huraira, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake na amani. Qala Allahu, amesema Mwenyezi Mungu, hii ni hadithi al-Qudsi, kullu amali ibni adama lahu illa siyama, matendo yote ya mwanadamu ni yake isipokuwa funga. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba funga ni yangu mimi Mwenyezi Mungu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye ambaye natawalia malipo ya ibada hii ya funga. Subhanallah. Yani ibada ya funga ni ibada ambayo anaitawalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kimalipo. Hii ni dalili kwamba ibada ya funga thawabu zake, malipo yake ni makubwa sana, ambayo mimi na wewe hatuwezi kujua yale malipo ambayo anayoyapata mfungaji. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islam, ibada ya funga ni sababu au ni ibada ambayo inakuwa ni sababu ya mtu kuwekwa mbali na moto. Yani unakuwa unaepushwa na moto. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ibada hii ya funga ambayo tunayofunga, Mwenyezi Mungu atukinge na moto, Mwenyezi Mungu atuweke mbali na moto. Lakini Mwenyezi Mungu kwa rehma zake atuingize katika pepo yake, kwa rehma zake Atusamehe madhambi yetu kwa hii ibada ambayo tunayoifanya, ibada ya funga ambayo tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hadithi ambayo inapokewa na sahaba Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawmi wajhahu 'anin nari 70 kharifa. Hii ni hadithi ambayo inaeleza kwamba mfungaji, mtu akifunga siku moja tu kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo anaepushwa na moto kwa muda wa miaka 70. Jambo la kwanza tumesema Ramadhani au funga imekuwa na fadhila kubwa, imekuwa na utukufu, kwa sababu malipo ambayo yanapatikana ndani ya funga ya Ramadhani ni malipo makubwa. Lakini pia tumesema jambo la pili ambalo limeupa utukufu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kule mwanadamu Muislamu kuepushwa na moto. Lakini jambo lingine ambalo limeufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni mwezi mtukufu ni kule mwanadamu kufa.